Bwana apewe sifa sana. Nakumbuka tulipokuwa mwanzoni tulijifunza habari ya rafiki, marafiki wazuri. Nikazungumzia habari ya Daudi na Jonathan, jinsi ambavyo walivyokwenda mbele za Mungu na jinsi Jonathan alivyomtakia Daudi mfalme mtarajiwa, alivyomtakia heri. Bwana apewe sifa sana. Bwana apewe sifa. Tukaona jinsi ambavyo Jonathan na Daudi walishibana, walienda zaidi ya urafiki. Na leo nataka nirudie somo hili, manake watu wengine wameniambia kwamba nirudie. Uko na mtu kama rafiki, lakini si anakuazia mema, hawezi kushauri vizuri, anakushauri katika mapotovu. Bwana apewe sifa sana. Na tunasoma katika Biblia mambo haya yalikuwepo ya upotoshaji, hasa kwa marafiki ambao wamekuwepo pamoja na kuwapeleka kwa urafiki na kuwapeleka watu vibaya. Nami nataka nikwambie, rafiki anaweza kukusababisha kuwa mtu mzuri au kuwa mbaya. Rafiki anaweza kufanya uishi na anaweza kufanya ufe. Ndio maana kuna tofauti kati ya marafiki wazuri na marafiki wabaya. Na leo nazungumzia marafiki wabaya na aina za marafiki wale jinsi walivyo. Bwana apewe sifa sana. Naomba nisome katika kitabu cha Samuel wa pili mlango wa 13 mstari wa kwanza hadi 25. Tunakutana kisa kimoja cha mwana wa Daudi mmoja anaitwa Amnon na binti ya Daudi anaitwa Tamari, lakini na rafiki wa Amnon, Bwana asifiwe sana, anaitwa Yonadabu. Tasoma kisa hiki wote tu watu wa ufahamu, nami naenda kusoma kitabu cha Samuel wa pili mlango wa 13 mstari wa kwanza hadi 25. Biblia inasema, ikawa baada ya hayo Absalom mwana wa Daudi alikuwa na umbu mzuri, jina lake akiitwa Tamari, naye Amnoni mwana wa Daudi akampenda. Akasononeka Amnoni hata akaugua kwa ajili ya umbu lake Tamari, maana huyu msichana alikuwa mwanamwali. Amnoni akaona ni vigumu kumtendea neno lolote. Lakini Amnoni alikuwa na rafiki jina lake Yonadabu mwana wa Shama nduguye Daudi. Na Yonadabu alikuwa mtu mwerevu sana, naye akamwambia, kwa nini ewe mwana wa mfalme unakonda hivi siku kwa siku, hutaki kuniambia? Amnoni akamwambia, nampenda Tamari, umbu la ndugu yangu Absalom. Yonadabu akamwambia, lala kitandani mwako, ujifanye mgonjwa, na baba yako atakapokuja kukutazama umwambie, mwache ndugu yangu Tamari aje na kusii anipe mkate nile, akaandae chakula machoni pangu nikione, nikakile mkononi mwake. Basi Amnoni akalala akajifanya mgonjwa, na mfalme alipokuja kumtazama, Amnoni akamwambia mfalme, mwache ndugu yangu Tamari aje na kusii aniandalie mkate miwili machoni pangu nipate kula mkononi mwake. Basi Daudi akatuma mjumbe aende nyumbani kwa Tamari akasema, nenda sasa nyumbani kwa Amnoni ndugu yako Ukamwandalie chakula. Akaenda Tamari nyumbani kwa nduguye Amnoni, naye alikuwa amelala. Akachukua unga akaukanda, akaiandaa mikate machoni pake, akaioka mikate. Akalitwaa kango, tarudia, akalitwaa kango akasongeza mbele yake, lakini alikataa kula. Naye Amnoni akasema, toeni watu wote kwangu. Wakatoka kila mtu kwake. Amnoni akamwambia Tamari, kilete chakula chumbani nipate kula, mpate kula mkononi mwako. Basi Tamari akaitwaa mikate aliyojifanyizia akaleta, akamletea Amnoni nduguye mle chumbani. Naye alipokwisha kuileta karibu naye ili ale, Amnoni akamkamata akamwambia, njoo ulale nami ndugu yangu. Naye akamjibu, la sivyo ndugu yangu, usinitenze nguvu, kwani haifai kutenda hivi katika Israeli. Usitende upumbavu huu. Nami nichukue wapi aibu yangu? Wewe nawe utakuwa kama mmoja wa wapumbavu wa Israeli. Basi sasa nakusihi useme na mfalme, kwa maana hata kukataza kunioa. Walakini yeye hakukubali kusikiliza sauti yake, naye akiwa na nguvu kuliko yeye akamtenza nguvu, akalala naye. Kisha Amnoni akamchukia machukio makuu sana, kwa kuwa machukio aliyomchukia yakawa makuu kuliko yale mapenzi aliyokuwa anampenda kwanza. Amnoni akamwambia, ondoka, nenda zako. Naye akamwambia, sivyo, kwa kuwa mabaa haya ya kunitoa ni makuu kuliko yale ulionitendea. Lakini alikataa kumsikiliza. Ndipo akamwita mtumishi aliyemtumikia akasema, mtoe sasa mwanamke huyu kwangu, ukafunge mlango nyuma yake. Naye alikuwa amevaa kanzu ndefu, kwa kuwa kwa nguo hizo huvikwa binti za mfalme waliokuwa wanawali. Ndipo mtumishi wake akamleta nje, akafunga mlango nyuma yake. Naye Tamari akatia majivu kichwani mwake, akairarua hiyo kanzu ndefu yake aliyovaa, akaweka mkono kichwani, akaenda zake huku akilia kwa sauti. Huyu Absalom nduguye akamwambia, je, amekuwa nawe Amnoni nduguyo? Ila sasa tulia dada, ni nduguyo, usilitie moyoni jambo hili, usilitie moyoni jambo hili. Basi Tamari akakaa hali ya ukiwa nyumbani mwa nduguye Absalom. Naye mfalme alipoyasikia maneno hayo yote alikasirika sana. Ila Absalom akusema na Amnoni wala kwa heri wala kwa shari, kwa maana Absalom alimchukia Amnoni kwa kumtenza umbu lake Tamari. Ikawa baada ya miaka 2 mzima, Absalom alikuwa na wenye kukata manyoya ya kondoo huko Baal Hasor uliopo upande wa Efraim. Naye Absalom alikawalika wana wote wa mfalme. Absalom akamjia mfalme akasema, tazama sasa mimi mtumwa wako ninao wakata manyoya ya kondoo. Basi mfalme na aende na kusii na watumishi wake pamoja nami mtumwa wake. Mfalme akamwambia Absalom, sivyo mwanangu, tusiende sote, tusije tukakulemea. Akamsihi sana kubali asikubali kwenda, ila akambariki. Ndipo akasema Absalom kwamba uchi na kusihi mwache ndugu yangu Amnoni aende nasi. Mfalme akamwambia, kwa nini aende nawe? Lakini Absalom akamsihi sana na akamwacha Amnoni na wana wote wa mfalme waende naye. Kisha Absalom akaamuru watumishi wake akasema, angalieni basi moyo wake Amnoni utakapofurahia Kwa mvinyo, nami nitakapowaambia pigeni Amnoni, ndipo muueni. Msiogope, si mimi niliyeamuru. Weni hodari, weni na ujasiri. Bwana apewe sifa sana. Ushauri wa rafiki ambao ulikuwepo katika moyo wa anaitwa moyo wa huyu ambaye alikuwa pamoja rafiki yake Amnon, ambaye anaitwa, sikiliza jina lake, anaitwa nani? Anaitwa Amnoni. Alikuwa na rafiki yake Yonadabu. Yonadabu sifa zake alikuwa ni mwerevu, mtu ambaye ni mshawishi au mtu anayeweza kushauri. Bwana asifiwe sana. Mwerevu ni mtu ambaye anaweza kushauri, na jambo lake anapolishauri hakuna anayeweza kushindana nalo. Anahakiki kabisa kwamba anaposhauri litatimizwa. Bwana apewe sifa sana. Bwana asifiwe sana. Anaposhauri, Yonadabu alikuwa na uwezo wa kushauri, na tunaposoma Biblia inasema hivi, rafiki mbaya kushauri vibaya ili usifanikiwe na usifikie malengo yako katika malengo yako. Ndipo niliposoma mahali pale katika kitabu cha Samuel, tunakutana kisa hiki cha ajabu katika nyumba ya Daudi ambacho kilichosababisha mauti, na chanzo chake ni rafiki mwenye ushauri mbaya. Bwana asifiwe sana. Soma mstari wa 3, tunamuona Yonadabu, na ukilinganisha mstari huu wa 3, linganisha na mstari huu na Mwanzo 3:1 hadi 19, mwerevu. Alikuwa mtu mwerevu sana. Sifa zake mtu mwerevu ni mtu anayefanya jambo lake kwa kutumia akili zake na kufaulu. Kamwe hawezi. Mtu mwerevu anapofanya jambo lake lazima afaulu. Atatumia mbinu ili kwamba afaulu. Na tunaona jinsi ambavyo Yonadabu alimshauri, na Yonadabu hakuwa mbali na ukoo wa Daudi. Bwana apewe sifa sana. Alikuwa ni mtoto wa ndugu yake Daudi, kaka yake Daudi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na kamwe vile vile Daudi akufikiri kwamba Amnon anaweza kamtenza ndugu yake Tamari kwa nguvu. Hakuwaza hilo. Kuna mambo ambayo yalikuwepo katika Biblia tangu zamani na sasa yanatokea kwa sababu ni roho. Ndio maana sasa siku za leo unaweza ukaona mambo mbalimbali yanatokea, hii ya ubakaji. Manake Kiswahili cha zamani nasema kutenza kwa nguvu, Kiswahili cha sasa nasema kubaka. Bwana apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Lakini aliyesababisha mawazo kumuingizia mambo mabaya ndani ya moyo wa Amnoni ni rafiki yake aitwaye Yonadabu. Bwana asifiwe sana. Unaweza kuona ukapiga picha ya rafiki mbaya ambaye unaweza ukatembea naye. Rafiki mbaya hakutakii mema, hakushauri katika jambo zuri. Ukifikiri tu kwa makini, kama saa ujue kwamba ukifikiri kwa makini, kama Yonadabu alikuwa anajua kabisa huyu ni kijana mdogo. Bwana apewe sifa sana. Na alafu angemwambia hivi Amnoni, hilo jambo unalowaza ni baya na itakuletea madhara, wache mara moja, la sivyo nitaenda kwa mfalme kueleza jinsi ambavyo unavyofanya.
Nafikiri yasingeleta madhara kiasi hicho, lakini yeye alipa maarifa ya kumwambia lala, jifanye kama mgonjwa, alafu atakapoingia mfalme atakuja, mtume mfalme, muagize mfalme amuite binti yake. Mfalme anaenda kumuita binti yake mwenyewe, anamwamuru aende. Anapomwamuru aende, hajui kwamba jambo baya litatokea katika nyumba yake. Bwana asifiwe sana. Ni jambo ambalo linasikitisha na linaloitwa rafiki mbaya, Yonadabu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na baada ya Yonadabu kushauri vile, tunaposoma kitabu cha Mwanzo, tasoma mistari michache katika Mwanzo 3 mstari wa kwanza, tuone jinsi ambavyo nafananisha hiyo roho ambayo ilikuwepo ndani ya Yonadabu na hii roho ambayo ilikuwepo ndani ya nyoka. Haleluya. Biblia inasema basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Bwana asifiwe sana. Anaingiza jambo kwa mwanamke. Werevu, nazungumzia neno werevu. Huyu mtu Amnoni alikuwa na spirit ya werevu, na shetani naye alikuwa na spirit ya werevu, kwamba anajua anafanya jambo lake na anafaulu. Haleluya, haleluya. Bwana apewe sifa sana. Bwana apewe sifa. Anafanya jambo na anafanyaje? Anafaulu. Biblia inasema mstari wa 5 anasema, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa mti ule wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala, akampa mumewe, naye akala. Naona amefaulu shetani. Yonadabu naye anafaulu kumshauri Amnoni mwana wa Daudi, ambaye anafahamu ibada, anafahamu sheria za Mungu wa Israeli, anafahamu na hata ndugu yake yule Tamari alimwambia usifanye jambo la upumbavu. Kwa hiyo alikusudia, kwa sababu ile roho mbaya imeingia. Ndugu yangu, kuna marafiki wenye roho mbaya. Wacha tu ile roho mbaya ambayo unajua wewe ni rafiki asiyekuonesha kwamba kuna madhara. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Kuna marafiki ambao hawakuoneshi, lakini unateketea pole pole. Na hao hapo utakutana nao katika biashara. Sawa? Bwana asifiwe sana. Utakutana nao katika nini? Biashara. Utakutana nao katika siasa. Haleluya. Utakutana nao katika huduma. Utakutana nao katika mambo wanataka ufanikiwe, wanakurudisha nyuma. Watakuangalia mwenendo wako, hatua zako unazokwenda, na anaona baraka utakazobarikiwa mbele. Anajua kwamba atakapofanya jambo hili la ubaya la kubaka, kama ni katika serikali ya Tanzania ni miaka 30, na wakati mwingine ni maisha. Bwana apewe sifa sana. Anakusudia kukushauri katika mabaya.
Haleluya. Tumeona Amnoni anashauriwa vibaya na rafiki yake anaitwa Yonadabu, na anaposhauriwa anatimiza kusudi lake ambalo mwisho wake alikufa. Na uepuke marafiki ambao watakuletea mauti au watakao kuletea kufilisika. Halo, Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Waepuke marafiki wa jinsi hiyo. Nami nataka nikuulize, je, sifa za marafiki zako ni zipi? Ukiwa na rafiki mwerevu, ni mtu anayefanya jambo lake kwa kutumia akili zake na kufaulu. Ukiwa na rafiki ambaye anaweza kutumia akili yake kwa ufaulu wa hila, tambua kuwa wewe umeisha tegemea kuchimbiwa kaburi kama Amnoni. Amnoni mwana wa Daudi alivyochimbiwa kaburi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Angalia marafiki uliokuwa nao. Je, ni marafiki wa kweli? Je, wanakupenda? Wanakushauri je? Nataka nikueleze kidogo aina za marafiki ambao unaweza ukatembea nao na tayari wanajua malengo yako, unaenda wapi. Bwana apewe sifa sana. Na wapi unapokwama, na anahitaji akukwamishe kabisa. Haleluya. Bwana apewe sifa sana. Anaweza akakushauri ukakwama moja kwa moja. Bwana apewe sifa sana. Bwana asifiwe. Kuna aina nyingine ya marafiki wabaya wenye mazungumzo mabaya. Wenye mazungumzo nini? Mabaya. Hawana la kukujenga, hawana la kushauri katika mema, wanakuondoa siku zote katika uwepo wa Bwana. Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 33, Biblia inasema hivi, 33 asema msidanganywe, msidanganyike, asema msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Mazungumzo mabaya huharibu nini? Tabia njema. Kuna marafiki wana maneno mabaya, saa zote wana maneno mabaya. Unatembea nao. Unatembea nao. Nikwambie kitu, moyo wa mwanadamu ni wa ajabu sana. Ukizoezwa sifa njema, hujaa sifa njema. Huu moyo huu. Bwana apewe sifa sana. Ukizoezwa mabaya, hujaa mabaya. Haleluya. Bwana apewe sifa sana. Bwana asifiwe sana. Na mtu mmoja siku moja nilikuwa nawashauri jambo fulani, akaniambia, mchungaji, usihangaike sana kutumia hekima. Mimi nashauri, kinachotakiwa katika ushauri ni nini? Si hekima? Si hekima? Usihangaike sana kutumia hekima. Hii mimi nimekataa. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Mazungumzo mabaya huharibu tabia nini? Njema. Baadaye nikaongea naye, kama wewe unataka nitumie nini? Kwa sababu wachungaji tumeambiwa tumehifadhi maarifa. Bwana asifiwe sana. Wachungaji wamehifadhi nini? Maarifa katika mioyo yao. Unataka nitumie nini? Bwana apewe sifa sana. Akakosa la kunijibu. Kaambia nisikilize.
Ukienda hivi unapotea, ukikaa hivi wapata mema. Bwana apewe sifa sana. Nami nataka nikushauri ndugu yangu unayenisikiliza, hata katika kanisa hili, ukiwa na rafiki mwenye mazungumzo mabaya, tarajia na wewe kuharibika. Tarajia na wewe kufanyaje? Kuharibika. Kisha kuwa na mtu tu ambaye saa zote yeye ananena mambo mabaya, hiyo roho utavaa. Haleluya. Bwana apewe sifa sana. Na sehemu katika Biblia inasema imani huja kwa kufanyaje? Kwa kusikia. Ukishakuwa unazungumziwa mambo mabaya mabaya mabaya, moyo unazoea, na wewe siku moja unaanza kusikia tu nazungumza. Haleluya. Hivi na wewe una heshima, na heshima zako, unaabudu pale, umekosa mahali, umekosa kabisa mahali pa kuabudia, ukaona pale ndio mahali, ndio mahali. Mimi sikushauri. Ameshamaliza hivyo kesi. Mimi sikufanyaje? Sikushauri. Aongezi tena kitu kingine. Mimi sikushauri. Haleluya. Lakini Mungu amekuleta hapa au amekupeleka pale, ndiyo ni nyumba ya makuti, ndiyo ni nyumba isiyokuwa na sifa, ndiyo ni mji usiokuwa na sifa kama Nazareti, kama alivyosema saa ile ndugu yangu, au Biblia inavyosema. Lakini pale kuna jambo la kiungu ambalo linatendeka. Amen. Ambalo litampa Mungu utukufu mkuu kuliko unavyofikiri wewe. Bwana apewe sifa sana. Najua sio kwamba una sifa ya kuabudu Sayuni, unazo sifa zote. Si kwamba una sifa za kuabudu mahali popote, unazo sifa zote. Lakini kuna jambo la kiungu mahali hapa ambalo umewekewa mahali hapa kwa ajili ya kusudi la nani? La Mungu. Achana na mazungumzo mabaya, yanaharibu sifa njema. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Usipende kusikiliza maneno mabaya, sikiliza maneno mazuri. Sijui kama naenda haraka, sijui. Mfano mwingine ni kundi la kuwasema watumishi wa Mungu. Hapa napo wacha niseme, kumsema mtumishi wa Mungu ni kujiwashia moto mwenyewe, yaani kujifunulia, yaani kujifunulia, yaani kujinunulia petroli. Unaenda sheli, unanunua petroli, unaweka kwenye galoni, unaenda dukani, unanunua kiberiti, unaenda unajimiminia mwenyewe petroli, alafu unajiwasha mwenyewe, unajilipua mwenyewe. Bwana apewe sifa sana. Hivyo ndivyo ilivyo kundi ambalo kazi yake kubwa ni kukaa kuwasema watumishi wa Mungu. Jua kwamba hujawaita wewe, hujawaita wewe, ni wateule, wanaitwa wateule. Bwana asifiwe sana. Walioteuliwa na Mungu. Hukuwachagua wewe, Yesu mwenyewe ndiye aliwachagua. Bwana apewe sifa sana. Kazi yako kubwa ni kuwaheshimu. Ukisoma kitabu cha Hesabu mlango wa 12 mstari wa kwanza hadi 10, kitabu cha Hesabu. Sikiliza wenzako waliofanya, walijiwashia moto wakapata shida ambayo ilikuwa haiwahusu, ala walikuwa hastahili. Katika mstari wa kwanza anasema, kisha Miriam na Haruni wakamnena Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi alikuwa amemwoa, maana alikuwa amemwoa mwanamke Mkushi. Wakasema, je, ni kweli Bwana amenena na Musa tu, hakunena sisi pia? Bwana akasikia maneno yao. Mungu huwa anasikia maneno unayozungumza, hata kama yule mtu hayuko pale, Mungu anasikia. Nikianza kwenda kinyume na askofu wangu wa jimbo nikamnena vibaya, Mungu anamsikia. Na wewe ukienda kinyume na mchungaji ukaanza kumsema mchungaji vibaya, ili kundi ni hatari sana.
Kukosa nini? Kazi. Bwana apewe sifa sana. Hapa anasema kumsema mtumishi wa Mungu ni kujiwashia moto mwenyewe, yaani kujinunulia petroli na kujiwamwagia na kujiwashia kiberiti. Wewe usiwe miongoni mwa watu wanaokosa kazi ya kufanya katika nyumba ya Bwana. Tafuta kazi ya kufanya, sio jukumu lako kumkosoa au kuwasema vibaya watumishi wa Mungu. Sio jukumu lako. Amen. Tunafahamu hilo eh? Kaa makini. Nasema niliwahi kusema mimi mwenyewe vibaya. Nimekuonekana kama mtu asiye na mwelekeo katika kazi ya Bwana. Mtumishi mmoja akawa anaapa kuifuta kazi hii, lakini yale aliyonitakia yakampata yeye. Ni Mungu. Amen. Bwana asifiwe sana. Hilo kundi jiepushe, kaa nao mbali. Amen. Jiepushe na kundi hilo linalowasema watu vibaya au marafiki wabaya na kusema watumishi wa Mungu. Basi nakushauri kwa shauri la Bwana, usipende kukaa katika baraza la wenye mizaa. Kitabu cha Zaburi 1 mstari wa kwanza, Zaburi ya mlango wa kwanza mstari wa kwanza na wa pili. Nasoma, mtu mmoja asome kama umefika. Zaburi mlango wa kwanza mstari wa kwanza hadi wa pili. Biblia inasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Tafuta sheria ya Bwana. Kaa katika mpango mzuri, jiepushe na marafiki wabaya wenye kukuletea hasara. Bwana asifiwe sana. Ukimwona mtu mara nyingi anakuwa msema watu vibaya na ana jambo jema katika kinywa chake, mwepuke tena, muogope kama COVID-19, ugonjwa mbaya kama ukoma. Bwana asifiwe sana. Kama Ebola, epukana naye asikuambukize. Kimbia, ondoka katika mazungumzo haya, achana naye kabisa. Lakini epukana vile vile na marafiki ambao wanakupenda kwa sababu ya nafasi ulionayo kazini au kwa sababu ya mali, au marafiki wanaofanya urafiki na wewe kwa sababu ya mali. Aina hii ya marafiki waepukane nao, kwa sababu siku ukiishiwa mali hautawaona tena. Posa na pamoja na mimi. Bwana asifiwe sana. 29 mstari wa 3 anasema apendaye hekima humfurahisha babaye, bali shikamanaye na makahaba hutapanya mali. Waepuka nao, usishikamane na makahaba, utatapanya mali. Bwana asifiwe sana. Marafiki wanaokutoa katika imani ya kumwamini Mungu ili uabudu miungu mingine usiyemfahamu. Na sasa kwa siku za leo mambo haya yanatendeka na watu wanaenda huku na huku wakimtafuta Mungu. Biblia iko wazi kwa ajili ya mambo haya. Wewe angusha ngome za shetani na hiyo roho haitaendelea. Amina. Bwana asifiwe sana. Maana siku za leo wengi wanakuambia njoo ili ufanikiwe, ufanikiwe mali. Sikia, mali hii inapita, heri kuwa na Yesu maishani mwako. Na hakuna mali unayopata hewani. Narudia tena, hakuna mali unayopata nini? Yangu Ezra, kuna mali unayopata hewani? Unaichota tu pesa hivi. Aise, kama ni hivyo tungepata mabwawa, tungenunua hata mabwawa tuchukue hewani. Bwana asifiwe sana.
Mali haipatikani kwa kuwekewa mikono kichwani. Haleluya. Umesikia nyewe vijana wangu wadogo? Usidanganywe. Mali haiji. Tumemwamini Kristo na tulipomwamini anatufungua ufahamu. Amina. Kama Jumapili iliyopita alipofundisha. Tumemwamini Yesu, ametufunga ufahamu. Ametupa roho ya Bezaleli. Ufahamu wetu ni mzuri. Amina. Na kubaliana na hali uliyokuwa nayo, nenda hatua kwa hatua, mafanikio yako yapo pasipo kukata nini, wala usifanye haraka. Amina. Tulia katika mafundisho yaliyo sahihi, funguka ufahamu, kaa na Bwana, kataa na mashauri mabaya. Halo, Bwana asifiwe sana. Mkatupe yai baharini ni wachawi, ukapazue nazi njia panda ni wachawi. Bwana asifiwe sana. Achana na hizo vitu, kaa katika mpango wa nani? Wa Mungu. Kwa mwisho kabisa niwaambie kwamba niliwahi kuwaza sana. Nilipowaza sana, kuna sauti ya ndani na kuna sauti ya nje. Mtu uliokoka unasikia. Bwana asifiwe sana. Kuna sauti ya ndani ambayo imekaa katika dhamiri safi. Bwana asifiwe sana. Iko katika dhamiri safi. Ikaniingia ndani, ikaanza kunihukumu. Ikaniambia hivi. Kaniita kwa jina langu ndani kwa ndani. Ujue kwamba hakuna mtu, ni mimi mwenyewe na hiyo sauti na ninachowaza. Kaniambia hivi, na maana kwamba je, mimi siwezi kukubariki? Katulia. Kaniambia tena, fulani, na maana mimi siwezi kukubariki? Haleluya. Katulia hiyo sauti. Katulia safari ya tatu. Asema je, ina maana kwamba mimi siwezi kukubariki? Nikaangamua sasa, kajua sasa Mungu anaweza kunibariki. Kasema Mungu, najua waweza kunibariki. Bwana asifiwe sana. Na kwa niliwaza, nilienda shambani kazungukwa na siafu. Usiku nimelala nikazungushwa na siafu. Nikuja kusikia inaanza kunifandia kichwani. Ndio nikaamka. Kumbe tumezungukwa muda mrefu. Ndio tukaamka, nikaamsha wenzangu. Tukaanza kupambana na ile siafu. Nikaanza kutoa kwenye nywele. Basi baadaye mtu mmoja akasema, akaja akasimama mahali hapa, akasema mchungaji usiende tena huko shambani. Bwana apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo Mungu anaweza kutubariki. Tulieni katika uwepo wa Bwana na Mungu hataacha kukubariki. Amesema sitakuacha wala sitakupungukia. Na mimi Bwana hajaniacha wala hajanipungukia. Ile haja ya moyo wangu Mungu amenipa. Amina. Na tangu wakati ule nilipotulia katika uwepo wa Bwana, Mungu akanipa nyumba nzuri, nikawasomesha watoto wangu wote. Baraka iliyo kuu zaidi ambayo Mungu amenibariki, nina amani njema na huyu mama. Bwana asifiwe sana. Hakuna baraka iliyo kuu kama mume na mke kuwa na amani. Amina.